Kwa hivyo uktum ani nnasi dhahabak wa dhahabak wa madhhabak, asijue mtu chochote katika haya. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa leo mtu ni rafiki yako wa karibu, mumeshikana, unahisi uko free kumwambia chochote kile, usisahau kwa Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad na Ibnu Abi Shayba katika musannaf yake, anasema ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Asema al-Imam Ali radhiyallahu anhu, ahbib habibak, mpende kipenzi chako yule utakayempenda ukamwona ni wa karibu sana na wewe, mpende, lakini hauna ma, kwa kiwango na kiasi. Usipende mzima mzima, kwa maana ukawa unamfungukia unammiminia kila kitu, unamwambia kila kitu. Kwa nini? Asema huenda akawa ni mwenye kukuchukia siku katika masiku. Leo ni rafiki yako wa karibu, anakupenda, lakini siku mtakapokuja kuteta, siku atakapokuja kujenga chuki na wewe, hakuna anayeweza kukuumiza zaidi yake, kwa sababu anajua nuktatu dhufu yako, anajua udhaifu wako kwa wapi, anajua siri zako zote ambazo kwamba umetangulia mwenyewe kumhadithia kwa ulimi wako. Kwa hivyo kuwa makini, haimaanishi kwa kuwa leo yuko karibu ndo umtapikie ama umweleze kila kitu. Pima.